Nayo.
Mm.
Wewe unafanya nini?
Naoga nayo.
Hata ule mfanyakazi mwingine yake atapewa siku ya yeye ataoka sasa siku ya kuzika.
Mm.
Tukiweka mchanga kwa sanduku hivi, kuna venye kutafanywa bado, na uende na nyuma.
Mm. Mm.
Si dawa umebeba, enda na nyuma.
Mm.
Mganga wangu ameenda, mganga wangu ameenda, nitampata wapi jamani? Rafu amemmaliza. Eriki alikata shingo na Rafu akakata shingo tena, akarudia mara ya pili. Nitafanya nini Mungu wangu? Yala, uko wapi we? Basi nilikwambia tukutane hapa tuongee kuhusu mambo ya jana. Sasa ukichelewa hivyo na hii jua haifai kuzima kama hii jua haifai kuisha kama hatujaonana. Niko base ile base nilikuambia. Kuja tu. Kuja juu hata sina nguvu, nikukaa nataka kukaa chini, sina nguvu kabisa. Hapana. Kuja kuja tuongee mambo kuhusu ya jana. Sawa. Wah, sina amani. Ah, nafanya poa. Mambo.
Mm.
Kwani uko na furaha aje?
Furaha gani? Hata ndo nimekuja uniambie kunaenda aje.
Wa, mi sina amani Stella. Sina furaha, ni kama hii ulimwengu imeisha.
Mhm.
Hata sioni kama niko nchi yenye najua.
Kwani kulienda aje after nimeacha mganga amekufa na akaniambia atakulia watu watasaidia kimwili.
Stella,
Mm.
sijui nikwambie nini. Najua jana sikuwa naamini.
Sasa wewe nilikuita ile siku ukakuja ukiwa mlevi. Sahii una ati uko na huzuni. Si labda hata tungesema vile maneno iishe, ulienda ulevi kwanza, ukakuja ukiwa mlevi, hata ushtuki na hiyo story nikikwambia na nikakasirika.
Stella, unajua huna uchungu. We huna uchungu, mi ndio niko na uchungu. We hujui mganga in and out, mi ndio namjua. Tumefanya naye mambo mingi, tumekula naye sahani moja, hakuna kitu tujafanya na huyo mganga.
Na kama alikuwa na nguvu mbona aliuliwa?
So wachana na maneno ya nguvu, kifo iko, huwezi jua ilipitia wapi.
Mm, mm, mm,
Kifo ni kitu iko.
mm, mm.
Mimi ile kitu inaniuma ni hawa watoto kummalizia, na tena hawakumpata hivyo hivyo juu nasikia mmoja alijifanya kuwa shosho, ndio Rafu akatokezea. Okay, haina shida. Na tena walikuwa na dawa, na ile dawa walikuja nayo sijajua walitoa wapi ama walipewa na nani, sijajua kama wameshikana na boss lady ama boss lady ako na mganga mwingine, sijajua. Hiyo ndio kitu bado inanipea stress sababu ya babu.
Na kwani nikuulize, na mganga ako na nguvu mingi, si angejua, angekuwa na uwezo ya kujua atauliwa.
Okay, mganga anaweza kuwa na nguvu mingi na kuna wale wakanga ushindana ni kama pastors.
Mm, mm, mm,
Si unaonanga Pius Mwiru akienda pale Kasarani watu wataja, lakini Ezekiel akikuja si watu wanajaa mpaka wanakosa mahali pa kukaa.
mm, mm, mm,
So kila mtu huwa ameamini mganga wa mimi kwangu nilimwamini na nikaona ako na nguvu, juu alinilinda, nikasema ah, Venye ananilinda, hata yeye mwenyewe anajilinda, hatafikiwa na hakuna kitu inaweza mfanya.
mhm.
So sikujua kuna mganga mwingine labda mwenye anamshinda na nguvu. 'Cause Eric alimpulizia dawa, hiyo ndio ilileta shida, lakini tu hivi hivi wangefika kwake, na ni kama walimpata kama hayuko ready.
Mhm.
Unaona
Sasa hizi maiti iko wapi?
Stella,
Mm.
nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Alipelekwa wapi? Mwili yake iko wapi?
Mambo ya huyo mtu hata sitaki kusikia mtu akiongea, sitaki kusikia
Mambo ya raha.
ya mganga, nataka kuachana na yeye.
Si uliniambia atafanyiwa nini na akuwe sawa
Okay, jana venye tulimalizana pale,
after that minute. Mm. Na hizi vitu umevaa hizi ni nini? Umetoa wapi hizi? Mm.
ngojea ngojea nikwambie. Jana venye tuliwachana pale, si ulisikia nikiambiwa na wale wengine, hawa waganga wengine, after 30 minutes mwili yake
Mm. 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 Nachukulia.
itachukuliwa.
Mm.
Naongea ukiangalia juu huku, huku si kuzuri.
Mm.
Usisimame tu juu sasa uko na
Unajua mimi hakuna mtu saizi naamini, unaweza kuwa hata wewe unaniseta.
hapana.
Ndio niende nikasukumiwe matope tena.
Okay, tuache kwenda kwa mambo mingi juu sitaki kuongea sana.
Mm.
Pale tulikuwa jana tukamwacha pale juu niliambiwa na huyo mganga mwingine nitoke, nikatoka.
Mm. Mm. Mm.
Akabeba mwili na akanipigia mwili ishafika kwake, niende ni confirm nikubali kweli mwili ya mganga imefika kwa.
Mwili. Mm. Okay.
Akaita waganga wengine wakafanya venye wanafanyanga,
Mm. Mm.
venye waganga wanafanya by the way, wakafanya mazingaumbwe yao kwa huyo babu, wakafanya wakafanya.
Mm.
So hii kitu na hii kuna venye walimfanyia wakamaliza, wakanifalisha cause venye amekufa hivyo, wakina Rafu wanaweza pata njia ya kufanya nini, ya kunifikia.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Secondly, hawawezi nitibu tena kama ule mganga hajasikwa.
Mm. Mm. Mhm.
So ndio wakatoa hii wakanipea, na katu nayo leo, kesho jioni niwarudishie, nitakuwa sawa sasa, nitarudi kama zile nguvu za ule mganga mwenye amekufa zenye alikuwa amenipea niko nazo.
Mhm. Mhm. Mm.
So ile kitu imenileta hapa
Mm.
ya maana sana, nimekuita hapa,
Mm.
nimetumwa kwako juu niliulizwa
Mm.
mimi nilijuaje mganga amekufa.
Mhm. Mm.
Nikamwambia okay, nilikuwa sherehe mahali nikapigiwa simu na ule mganga wangu mwingine, but si kusikia simu ya kwanza.
Mhm.
Ya pili akanipigia, lakini si kushikanisha ati kweli babu anaweza kuwa amefanya nini, amekufa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Juu mimi nilikuwa najua nimekutuma kwa babu utibiwe.
Kabambe.
So wakati niliambiwa hebu teremka huko, nikawambia nitaenda, na ndio wewe ukapiga simu immediately, ndio nikakuja
Mhm.
sikuwa naelewa, juu nilikuwa mlevi.
Mhm.
Ndio macho yangu ikakuja kufunguka, nikapata uko hapo huku umetibiwa, umepata babu
Mhm. Sasa unaona madhara za ulevi zako. Tulikaa hapo karibu hata tupatililiwe.
Ulevi yangu isikusumbue juu nilikuwa kwa sherehe, nilikuwa ile dawa ulikuwa unakuja kuwekewa Stella, hata ungeenda, ningekuambia enda Uganda uchukue watoto, ungekuwa unaingia tu boma ya mtu hivi na hapana.
Mm. Uko sure ama ni zile si hata mimi sijai.
So waja kusema niko sure kwa sababu huko umetibiwa kwanza, au huko umetibi, si ulipata kama amekufa ambapo huko umetibiwa, lakini ungetibiwa na huyo mganga.
Mm. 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 Eh. Mm.
Nilikuwa nimeambia babu, tibu huyu msichana, nataka kumwanza kumtuma nje kwa sababu Rafu ashafika Nairobi, kila mahali naenda Rafu ananichukua, kila mahali naenda Rafu ananitrace, kila mahali nafika, yani territory zangu zote Rafu anajua.
Mm. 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 Na uko sure hapa hii place tuko safe kweli?
Hapa tuko safe.
Mm.
Si unaona huku tuko sawa, huku hakuna kitu ingine, hakuna manyumba unaona mahali kuko karibu na manyumba ndio shida. Sasa sijui jirani ndio anapikanga nduru ama ni nini. Hapa tuko safe. Rafu hawezi kufika hapa Nairobi.
Sasa na si uliniambia mganga anaweza fufuka, anaweza fufuka.
Mganga hawezi kufuka.
Mm.
Mganga alishinda hapo, akatolewa hapo, akapelekwa mochari.
Mm. Mm. Mm.
Na before tuende mbali juu naweza sahau, unaona hii
Hiyo ni nini?
ni dawa. Hii dawa niliambiwa nikuletee.
Mm. Mm.
Juu wewe ndio ulitangulia kufika kwa mganga na ukampata amekufa.
Mm. Mhm.
Mimi nikawa wa pili. Sasa mimi wa pili kwa sababu nimevalishwa hizi, lakini wewe inafaa uende uoge. Hii dawa ukifika kwa nyumba weka kwa maji for 20 minutes, uoge nayo kuanzia kwa kichwa, usijali peace.
Mhm. Mhm. Ndio nipate nguvu ama? Mm.
Tulia, si tulie, dawa itakangi kelele na sitaki kelele kwa sababu niko na stress.
Mm. Mhm. Nimenyamaza. Mhm. Hata mimi si unaona ndio maana nimevaa black juu tunaomboleza.
Si hata mimi nimevaa black.
Hata mimi sina.
Sasa hii hatuwezi vaa nguo zingine.
Mm. Mm.
Ukivaa top ya kala ingine, hiyo ingine inakaa black.
Mm.
So hii dawa unaenda unaweka kwa maji for 20 minutes.
Mm. Mhm. Mhm.
Na si dawa ati unaoka naye penye unaoka, unachukua kasuku, unajimwagilia, unafanya nini?
Ya uganga. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajimwagilia mara ngapi?
Tatu.
Ya tatu.
Tatu tatu. Mhm.
Ukiweka kasuku chini, mahali Rafu atakuwa akitembea na huyo mganga hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na hata nataka ikizidi sana anitafute mimi.
Mm. Atakuwa anatokelezea.
Rafu atateswa badala ya we uteswe.
Ndivyo inafaa.
So hii dawa before nikupea lazima niongelelee, sitakupea hivi.
Mm. Mm.
Inafaa nikae chini.
Na mimi pia nikae chini.
Hapa chini. Kaa hapa. Lazima nifanye niseme venye waliniambia ndio at least unaona venye zimeenda.
Mm.
So hii dawa
Mm.
na uongei na dawa ukiwa na viatu sana.
Mm.
So, sasa naongea nikupee, nataka itibu Rafu.
Na mimi
Inakutibu lakini nataka irukie Rafu.
mm. Na inafaa hivyo. Na pia mimi natakanga nguvu, ongea na wao, nataka nguvu pia mimi.
Sasa wacha tumalize hii, nitakuelezea about nguvu juu tumeongea.
Mm. Mm.
Hii dawa siwezi kupea bure.
Mm.
Hii dawa nimeambiwa niongelelee na niite Rafu.
Mhm. Mhm.
Rafu, popote unatembea, kwenye unaenda, hata urudi hii side. Wewe ndio ulikata ule mtu shingo na ukaambia Eric umemmalizia na mkatoka. Rafu, utalala na utakula. Kwa maisha yako utateseka na utakuwa ukitembea na babu kila mahali unaenda, hata kwenye mlijificha babu atakupata hapo hapo. Hautakuwa na amani na hakuna usaidizi yoyote utapata. Hii dawa ikienda kuoshwa na Pamela akioka nayo, Rafu na amani kwa maisha yako.
Stella.
Weka pale Stella, kwa hii matiti ya huko
Mm. Ya, hiyo ni kushoto.
ya kushoto, usiweke left, ile ya huko. Chukua na hiyo mkono. Haya, weka pale hapa, weka kwa sindilia.
Hii side.
Umeweka vizuri.
Mm.
Hiyo dawa ukipoteza, ujue wewe ndio utabeba mzigo ya Rafu.
Mm. Hapana, siwezi poteza.
Ukipoteza hiyo dawa, wewe ndio utabeba mzigo ya Rafu.
Mm.
Sasa hii tuko na huzuni, hatutaki mambo ingine.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
So usikosee by saa 1 na 15
Mm. Mm.
juu hata nao waganga wangu wameweka simu alarm.
Mhm.
Venye Rafu hata
Saa 1 asubuhi ama jioni? Mm.
jioni leo dawa ilali, dawa ya kuoga ilalangu nayo
Mm. Eh. Mhm.
inafaa. Rafu wewe ameanza kuonana na babu.
Mganga. Mhm.
Dawa yenye unaniambia ya nguvu, nimeambiwa na hawa watu
Mm. Mm.
usikuwe na haraka.
Mm.
Huyu babu ujua aliuliwa, hakukufa kifo yake.
Mm. Mm. Mm.
Na nao pia wako na mila yao.
Mhm.
Unaonaga venye Wajaluo, Waluhya, Wakikuyu wako na mila, hawa pia wako na mila yao.
Mm. Mm.
So mali alikufia inafaa
Mm.
Nitatumwa na mdoko wa mganga.
Mm.
Mambo hiyo wakubwa wa waganga wafanyangi, wadoko wao ndio wao wanafaa wakuja wafanye hapo mazinga umbwe, waongeleshe wale babu walibaki pale, juu ni mganga alibe na hawezi bebwa na vitu zake zote, lakini mali ziko safe, hakuna mwenye anaweza fika pale.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Niko sawa. Mhm.
So wakishatengeneza hapo wafunike, ndio tutarudi.
Mm. Mm.
Acha kwanza, hata napigiwa simu. Halo, sema babu. Nimempata. Maagizo yenye umenipea yote nimefanya. Hata kuongea nimeongea. Nimetaja jina yake mara tatu. Sawa sawa, haina shida. Haya. Bado tunaongea na yeye, nimemwambia venye ataoga nayo, venye atamalizana nayo. Hiyo ingine nitamwambia tukienda kumalizia, venye ataongelelea hiyo dawa pia yeye. Sawa. So tena
Mm.
upande wa kutibiwa si sahihi.
Mhm.
Wale watu wenye wanatibiwa ni wenye walianza kutibiwa wakati huyo babu aliuliwa, na leo na kesho Thursday.
Mhm. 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 Na sasa ataenda kuzikwa lini?
Friday wanaweka mkutano ya waganga.
Mm. Mhm.
Waganga ni wengi na wenye huwa wanatibu sisi kama sisi sasa.
Mhm. Mhm.
So, unajua sisi ndio wakubwa, nyinyi tunawapelekanga wafanyakazi.
Mhm.
Tutaenda tukae chini, tukae na familia yao, tusikie wanapanga aje.
Mm. Mhm. Mhm.
So mazishi bado.
Mm.
Tumeelewana?
Na boss anajua mganga alitoka, alikufa.
Boss lady, boss lady sidhani.
Boss lady anajua,
Si lazima akuje.
hawajui hiyo story.
Akikuja kwa mganga atajua huyu hajajua juu wale waganga wenye wanashughulika na hii mwili, boss lady ajui huko.
Mm.
Boss lady alikuwa anajua
Hapo.
kwa huyu mganga sasa, huyu mwenye amekufa, lakini kwingine ajui.
Mm. Mhm. Mm.
So kile kitu ingine yenye iko ni hii, before tumalizane na wewe, hiyo dawa si hii ni dawa,
Mm. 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 Mm.
ita Raf, weka kwa maji tena, uite Raf, weka kwa maji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya tatu sema Raf, ile mkono ilishika mganga ikichinja na panga,
Mhm. Mhm.
utawahi shika kitu ingine, na uachilie kwa
Mm. Kwa maji.
Ya mwisho, beba dawa yote, weka kwa maji, zungusha hiyo dawa kwa maji, umwambie Raf mali huko usipate usingizi na usipate amani.
Mhm. Mhm. Kwa maji. Mhm. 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 Mhm.
Angalia hapa, unajua ni dawa umebeba.
Mm. Eh, sasa tunajua naangalia kama tunaweza patwa.
Saa hii tuko kwa sarakasi, hakuna hakuna.
Mm. Mm.
So ukishazungusha yote,
Mhm. Mm.
uweke hiyo mkono ndani ya maji for 3 hours.
3 hours.
Alafu kuja
Mm. Uoge nayo.
uoge nayo.
Mhm.
Umefuata venye nimekuambia, na usisahau kuita Raf.
Nimefuata. Mhm.
Hiyo dawa nimepeana 2.1 million.
Sasa Rafa atajua ajui.
Rafu atajua juu hatuwezi kaa hivi na huzuni, hatuwezi bas, hatuwezi fanya kazi yoyote, hatuwezi fanya biashara yoyote, hatuwezi shughulikia watoto.
Mhm. Hatarudi kunihangaisha.
Saa hii tunashughulika mambo na mwili ya mganga.
Mm. Eh, kazi ni kuzunguka akitafutanga mali yetu.
Ye mali yako amekula, mimi sijakula.
Mm.
Yeye analala, mimi sijalala.
Hiyo mambo yote ya dawa nimekusikia na lazima nifanye hivyo ndio Rafa asipate, hatarudi kutuzungusha tena. Mm.
Na popote unaenda, make sure hata kama utakuwa umevaa jeans ya blue, top ikuwe black.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio sheria nimepewa.
Mm.
Kama utakuwa umevaa skirt ya white, top ikuwe black.
Mm. Mhm.
Usikose kitu ya black kwa mwili yako.
Mm.
Kuna vitambaa, kuna venye zinaenda kufaa, tutapewa.
Mhm. Mm.
Sana sana mimi ndio nitapewa.
Nitapewa.
Ndio niliwauliza wakaniambia mimi lazima ndio mimi nipewe, juu mimi ndio mwenye mzi, nyinyi ni wafanyakazi.
Mm. Mzigo. Mm.
Sasa hii black ni ya kuonyesha tunaomboleza.
Tunaomboleza mganga wetu alifanya nini? Alikufa. Lakini ile kitu iko mama ni uchungu. Ni uchungu. Rafu amenikosea na tena amenikosea, amenikosea. Hata afadhali angekata huyo mganga mguu ama akate mkono ama anitafute mimi mwenyewe. Si mimi ndio tunatafutana na yeye. Rafu hakuna kitu tutaongea na yeye.
Na yeye hatapata amani.
Hatapata amani. Mimi ile kitu najua atafanya nini?
Kwanza hata yeye angekufa aondolewe, aache kutusumbua.
Hatapata amani. Sasa sitaki akufe.
Si atakuja kusumbua mpaka huyu mwingine.
Rafu sitaki akufe. Rafu nataka akifunga macho anaona babu. Akijaribu kufanya nini? Eric babu. Nataka ashinde akiimba babu.
Hiyo iwe funzo.
Funzo kwake.
Kwanza wananikimbizanga kila mahali.
Na ndio hiyo dawa ifanye kazi, ni wewe unaoka nayo. Wewe unafanya nini?
Naoga nayo.
Hata ule mfanyakazi mwingine yake atapewa siku ya kuzika, ya ataoka sasa siku ya kuzika. Tukiweka mchanga kwa sanduku hivi, kuna venye kutafanywa bado. Rafu hatakuwa na amani. Juu Eric alimgonga. Lakini hao walikuwa wanaona kwa kioo Rafu venye alikuwa anakata na nini?
Na shingo.
Juu si kuwapimia.
Yeye ndiye alimmalizia.
Yeye ndiye alikata shingo na akauliza Eric akate shingo. Na nikaulizwa huyu kijana ni ule unasemanga anakusumbuanga, nikawaambia tumfanye aje? Nikamwambia msimuue. Huyo msimuue.
Na kwa nini ulikataa uliwe? Anasumbua sana.
Rafu amenitesa ya kutosha. Na nataka ajue sasa hii vita tumeanza ni moto.
Ateseke kabla.
Na hatujamaliza na hatujafika katikati. Wacha hii kuomboleza yangu ishe.
Ndio imeanza.
Rafu atajua mimi ni Mama Shifuna. Waje hivi anasikianga kwa watu, Mama Shifuna alichukua watoto pale, Mama Shifuna alichukua raundi hii. Sasa ndiye atajua mimi ni Mama Shifuna.
Kwanza vile walinitesa. Ile mateso yenye walinipea. Wacha apitie. Hata mimi ndio nasikia uchungu.
So ile kitu tutafanya, nataka tuondoke hapa. Wewe uende kwa nyumba na usiongee na mtu, awe mtoto wako awe nani, usiongee na yeye kama hujaoka na hiyo dawa.
Hata mtoto.
Juu ukiongea na yeye, hiyo dawa itafanya kazi kwa watu wawili.
Wawili.
Juu the time tu, unaona hivi tunaongea na wewe, usifikirie niko hapa peke yangu. Hapana, siko hapa peke yangu. So tukiachana na wewe, we moja kwa moja mpaka kwako. Ukiingia usifanye chochote, pita direct. Si uko na maji ya bafu, besheni iko kwa bafu, na usioke na sabuni. Sawa? Sasa wewe unaweza amka uende.
Na sasa mimi nitakuwa nikilipwa aje? Kazi tu nawafanyia na kulipwa, sipati mshahara, pesa ziko wapi?
Kazi kazi sasa. Hii kifo isikusumbue. Hii kifo isikusumbue. Mimi nitakulipa. So unaona hiyo dawa nimepeana pesa ngapi? Sasa nataka kukulipa pesa ya mwaka mzima. Usisumbuane.
Hapo sasa. Hapo iko sawa.
Sawa? Haya, wewe enda. Rudi venye umekuja na uende na nyuma.
Sawa sawa.
Si dawa umebeba? Enda na nyuma. Mi kuna venye nataka kumalizana na Rafu hapa. Usikeuke, enda tu na nyuma mpaka upotee. Hello. Sema babu. Tumemalizana na yeye. Nimemwambia venye ulisema. Wacha kuniuliza kwanza umekaa chini. Sinajua ile sheria ulinipea, nimekaa chini. Naongea na wewe nikiwa nimekaa chini. Sawa. Nikiamka nifanyaje? Sawa. Haya. Maya, mganga wangu ameenda, mganga wangu ameenda. Nitampata wapi jamani? Rafu amemmaliza. Eric alikata shingo na Rafu akakata shingo tena, akarudia mara ya pili. Nitafanya nini Mungu wangu? Mganga ameenda. Mganga Jamani? Mganga ulienda kwa nini? Mganga ulienda kwa nini? Mganga ulienda kwa nini? Mganga ulienda kwa nini? Ulienda kwa nini? Kwa nini hawa watoto walikuwa mganga? Nitakuwa mgeni wa nani sasa? Nitakuwa nikikimbililia wapi? Hata kama niko nao wengine, wewe tulikuwa tunaelewana mganga wangu, nitafanya nini? Hata ungekuwa tu tuwachane mganga babu, ungekuwa tu tuwachane na wewe, lakini nitakuwa nikikuona babu. Ni nani atanisaidia tena? Mganga wangu ameenda, mganga wangu ameenda, mganga wangu ameenda, mganga wangu ameenda jamani, mimi nitafanya nini? Babu ulikufa kwa nini? Babu ulikufa kwa nini jamani? Hello. Sijatoka hapo. Sawa. Nirushe mawe. Sawa. Haya. Nimesikia. Aha. Sawa. Ufuate Raf mahali alienda, ufuate Raf mahali alienda, atembee na huyo mganga na ajionee yeye mwenyewe.